Mimi ni mtu ya Raila Amolo Odinga. Mimi sidanganyangi. Hii maneno ya William Ruto ni jirani yangu. Kutoka kwa nyumba yangu Nairobi kwenda kwa Ruto ni dakika 7. Kutoka kwangu hapa Lugari Turbo kwenda kwa William Ruto Sugoi ni dakika ngapi? 7 pia. Lakini mimi siwezi kuwa mrengo ile yenye inanyanyasa mwananchi, hapana. Mimi nitasimama na mwananchi. Tumwambie Ruto, wewe hauna advisors. Our president has no advisors. Wale kumwambia hapa you are going wrong. Na mimi for the first time nimefurahi kanisa. Father uko hapa. Kanisa National Council of Churches of Kenya na Waislamu wakiwemo wamesimama imara, na last week wameambia rais, hii finance bill ya kuumiza mwananchi, please repeal it. Mimi nasimama na nyinyi kanisa. That is very good. Kanisa, hiyo msimamo wenu iko sawa kabisa, na mimi naambia Ruto, hiyo finance bill is oppressive to the people of Kenya, hiyo repeal it, rudi kwa Finance Act ile ingine, sisi tuendelee na maisha, kwa sababu gharama ya maisha iko juu. Hata ukiuliza hapa mama, oh, we una shilingi 100 kwa mfuko sasa hivi? Hata 50 peke yake? Mimi mkitaka kunifunga, mnifunge. Mkitaka kuniua, mniue. Lakini nitawaeleza ukweli, mimi naishi ground, hao wananchi wanaumia. Bei ya sukari saa hii kilo moja ni pesa ngapi? Na kama bei ya sukari ni 250 saa hii, tuambiane ukweli kabisa, hii ni kanisa. Kilo mbili ya sukari ni shilingi ngapi? 500. Wewe umeweka ushuru 16% kwa mafuta. Ukiweka 16% kwa mafuta na saa hii bei ya sukari ni 500 kilo mbili. Inamaanisha once umeanza kucollect ushuru 16% kwa mafuta, bei ya sukari itaenda wapi? Itafika 700 because of 16% VAT. So these are facts we are telling the president. Eh? Please listen to mwananchi. Mwananchi is suffering. Wachaneni na Uhuru Kenyatta, yeye ni retired president, wacha kule mali yake huko nje, nyinyi ndio mko kwa serikali, tengenezeni uchumi iwe bora ili mwananchi afaidike. Gharama ya maisha iko juu. Alafu unapata very junior politicians kama si mtu anaitwa Ichung'wah, sijui mwingine sijui anaitwa sijui nani, eh? Hao serikali imekuwa in place
For 8 years. Serikali imekuwa in place for 8 months, not 8 years, 8 months. KRA, kazi ya KRA ni ku collect ushuru na kuspend. Serikali haina profit and loss account. Saa hii Ichung'wah akiamka asubuhi ama na wale MP kutoka Mount Kenya, kazi yao ni kutusi Uhuru. Uhuru aliretire August mwaka uliopita. Uhuru is not the president.
William Ruto ndio rais. KRA ina collect pesa, hata leo ime collect pesa. Wacha kila siku kulia, oh Uhuru aliharibu uchumi, oh Uhuru aliharibu. Si wewe umekaa mwaka mmoja. Eh? Na wewe si umekuwa deputy wa Uhuru for how many years? 10 years. Sasa kama Uhuru waliharibu uchumi, wewe ulikuwa wapi? Na katiba inasema deputy is the principal advisor to the president. Why were you not advising him that time? Na si ulikuwa unajua? Tena kuja danganya watu wa Kenya. Mimi Ruto, mimi sina maneno na wewe, mimi ni mtoto wa pasta, lakini nilichaguliwa nikuambie ukweli. Hii ni ukweli. Ama nimetusi rais kweli? Nimemtusi kweli? Si nimemwambia ukweli? Alafu tena ile makosa tena anafanya. Unajua ukiwa president ulishika Biblia ukasema, Mwenyezi Mungu nisaidie, nitaitumikia hii nchi kwa mujibu ya katiba. Na article 37 Ya constitution, wakili yuko hapa. Article 37 inasema nini?
You have a right to protest.
You have a right to protest. Sivyo? Article 37 inasema you have a right to protest. Alafu president anasema hakuna maandamano itafanyika hii nchi. Ni katiba. You are just abusing the constitution itself. Wewe unajua Article 37 inasema kila mwananchi ana right to demonstrate. Alafu president anasema hakuna maandamano itafanyika Kenya hii. You are undermining the same constitution that you swore to protect. Si ndio hivyo? Wangapi wanataka rais atii amri ya katiba? Nione kwa mikono. Ruto penye huko umeona watu hapa Milele wamesema tii katiba. Kwa hayo mengi sana, asante.
Tumewaruhusu kwa sababu walikuwa watoto. So yale wamama wamejipanga pale nje, tumewaambia tafadhali haitakuwa leo, si ndio?
Lakini khandi wale deputy governor ngiyakhetsa mwanda kukhayile nulimanga kwe county kuno kukhayile. Deputy governor itsa khulima mwanda murio muno kelongenge.
Murio muno former councillor, marafiki banje, karibu former councillor.
Kama yeye. So Deputy Governor, hii kwa yangu iko na shida, tumeongea hapa ukasema
Huyo tulikuwa naye kwa ANC,